Zinduna mwanangu, huyu dada yako Mihayo naona simuelewi kabisa. Yaani naona anatufuatilia sana kwenye mambo yetu.
Ni kweli mama. Kwa hiyo tusemle nyama hana hata faida hapa nyumbani.
Ah, mwanangu. Lakini huyu ni dada yako. Lakini ipo njia ya kuweza kumfanya asiweze kutufuatilia.
Sawa mama, ila anahitaji kutawala dunia. Mtu akituzungua tunamla nyama.
Sawa. Alimaye njia mwanangu, sharti alinde ndege asipate chembe.
Binti, karibu sana binti yangu. Binti wa mtoto mchawi wa kijiji hichi. Binti wa Kingunge, karibu sana.
Mganga, nahisi nipo kwenye hatari. Mama yangu na mdogo wangu wanatesa sana wanakijiji. Kama unaweza mganga, naomba tuende ukawasaidie.
Binti. Binti, kitendo cha wewe tu kutoka huko na kufika hapa, basi umeanzisha vita vikubwa sana na kuipigana ni ngumu mno. Binti, hapa sikio na nguo ni fundi wa kukunja na bahari ilipo ndipo mito endapo. Sikiliza sasa, nitakuja, ila kwa muda huo siwezi kuja, lazima niweze kuua nafsi moja ya mama yako. Ili mradi nguvu zake ziweze kupungua na sisi tuweze kufanya kazi vizuri. Chawi jamani, uchawi mbaya nyie. Uchawi mbaya, uchawi mbaya jamani, uchawi mbaya nyie. Wewe. Sasa binti, hapa ninataka nilete nafsi ya mama yako, na wewe utashuhudia kwa macho yako mawili. Sasa binti, nitaita nafsi ya kwanza mama yako utaiona, na nitaita nafsi ya pili ya mama yako pia utaiona. Tumeelewana?
Bibi Poncho, Bibi Poncho, Bibi Poncho, nakuita Bibi Poncho. We Bibi Poncho, Bibi Poncho, we Bibi Poncho. Umeiona sasa? Umeiona nafsi ya mama yako eh? Naita nafsi ya pili ya mama yako. Tumeelewana? Ah, uchawi mbaya jamani. We Bibi Poncho, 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 Bibi Poncho. Umeiona sasa eh? Umeiona nafsi ya mama yako ya pili. Umenielewa? Ah. Sasa nikwambie binti, nafsi ya mama yako ya kwanza tayari nishaiua, ambayo ilikuwa yenye nguvu mno. Kwa sasa hivi sasa wewe unaweza kwenda, mama yako hana nguvu, nguvu ni ndogo mno. Hapa umefika binti. Ah, mganga Kisota we. Ah, nashukuru sana mizimu ya nyumbani kwetu Tanga. Asante sana.
Kazama.
Miayo, karibu.
Asante. Kazama, najitahidi sana kupambania kijiji. Huwezi amini, nimetoka kwa mganga anaitwa Kisota. Amefanikiwa kuua nafsi moja ya mamangu. Kwa sasa ameahidi mizimu yake endapo itakuongoza
Miayo, kwanza nikushukuru sana. Naona kabisa naenda kupata afadhali. Yaani kama ndo hivyo, nitashukuru sana. Kwa sababu kila mganga anayekuja anashindwa. Kila mganga anayekuja anashindwa.
Yaani nitashukuru sana yani.
Kazamba, mimi nimejitoa kwa ajili yenu. Niko tayari kwa chochote. Mimi naenda. Kwa heri. Dada akija utamsalimia.
Mimi nashukuru sana.
Haya, kwa heri.
Karibu tena. Yaani kama kweli mganga ndo amepatikana, haina haja ya kusubiri yani. Siwezi kusubiri hata siku moja. Nitakwenda huko huko. Napitia wakati mgumu sana. Siwezi kukubali. Nimechoka kudhalilika.
Hivyo nimekuzaa umejizaa? Kwani unapenda kuingilia majukumu yangu?
Mama, unamfanya sio vizuri. Watu wanateseka kwa ajili yenu.
Sasa sikia nikwambie. Huyo mganga wako huyo itamkuta jambo. Na wewe siku zako zinahesabika.
Naomba uniamini mimi. Kwanza wakati wewe ni mweusi kama mchuzi wa mkaa. Achana naye. Naomba uniamini kijana mtanashati hapa kijijini.
Sikia nikwambie Gatoma. Kwanza wote naona ni wale wale tu. Kwa hiyo naomba mniache sawa?
Mima, niko tayari kutoa mali yoyote. Niruhusu nijenge ngome kubwa sana katika moyo wako, ili yawe makazi ya kudumu yangu mimi na wewe.
Ngome kubwa? Hebu acha utani wako wewe.
Vipi tena?
Mima, nimepokea msamaha wako. Una bahati sana. Sasa unaweza kwenda nyumbani.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hujanielewa au? Au kiburi? Damu hazitoki tena.
Asante Zinduna, asante.
Uchawi siutaki mimi jamani, uchawi huu. Uchawi una shida jamani.
Uchawi huu. Ah. Jamani, wachawi, wachawi wabaya, jamani, wachawi, wachawi wabaya, wachawi, wachawi wabaya. Nilijua tu kama utakuja. Haya, niambie sasa, umefuata nini hapa?
Mganga, mimi ni mtoto mdogo kwa umbo, ila na akili kubwa mno. Sasa unapenda maisha yako yapendi?
We mtoto wewe, yaani mimi hapa mganga Kisota sijawahi kutishiwaga na kiumbe chochote hapa duniani. Sasa nachokwambia uondoke, hebu toka hapa kenge wewe. We mtoto, hivi kwani kuna watu wazima wewe? Yaani wewe kunipiga mie kofi? Sasa nakwambia hivi, nitakugeuza kenge sasa hivi hapa. Toka hapa chizi wewe. Masikio yangu jamani. Ai. Ai.
Chichi, nimekumbuka rafiki yangu. Huwezi kuamini sasa hivi rafiki yangu, yaani damu zimekata kabisa, hazitoki.
Mbona huyu mtoto ni balaa? Unamaanisha kwamba damu hazitoki kabisa?
Ndio hivyo, alinitokea Zinduna akaniambia, ila cha ajabu sasa akaniambia nipo chini ya uangalizi wake. Kwa hapa naogopa balaa, maana muda wote damu zinaweza zikarudi tena. Mpaka naogopa rafiki yangu, sijui nifanye nini.
Lakini mie nilikuwa na wazo, na ili wazo huenda likatatua matatizo yote hapa kijijini.
Wazo gani?
Kuna nabii mmoja anaitwa Mhoja Fweja. Yule mtumishi ni balaa. Kwanza anaponya wagonjwa wote, anaharibu madhabahu za kichawi. Kwa hiyo tufanye tuende kwenye kanisa hilo.
Wazo lako sio baya, ila tutaanzia wapi?
Hapo ndo pagumu, lakini tutajua cha kufanya.
Tuondoke.
Sasa ngoja nikwambie, mimi nayapenda sana maisha yangu. Yaani dada yako alikuja hapa. Yaani mlinipa matatizo yenu na nikajua ile nyumba kabisa haina uzio. Nimeingia tu kichwa kichwa, na sio uzio tu, ile nyumba ina uzio wa moto. Kwa maana hiyo mimi nimeshindwa. Nyinyi mlikuwa hamtaki mambo mema kwangu. Sasa kazi yenu mimi nimeishindwa.
Mganga, kwani umepatwa na nini?
Unasema nini? Unasema nini? Sasa mimi naomba uondoke. Nimekwambia naomba uondoke.
Mganga. Mganga.
Nimekwambia hivi, naomba uondoke.
Mganga. Mganga.
Nimekwambia uondoke. Yaani toka. Hey. Yaani kuna watu wengine tu wanautupatupa tu, wanautembeza tu. Yaani mnataka mnitupe mimi nikafe. Awe, mwenyewe siwezi hiyo kitu. Kazi nishashindwa.
Lima wewe. Alafu nitamleta mwanao pamoja na mkwe wako.
Halafu mwanae katoroka kaenda kwa bibi yake. Sasa nitamfuata.